Sehemu ya tatu, msimu wa pili, simulizi Skendo, iite skendali au kashfa. Tulikuwa tumeishia wakati Mateo Mulumba alikuwa anaendelea kuwahoji Bwana Alvaro pamoja na mtaalamu wa kuitwa nani yule? Tutajua hapa hapa. Kilichofanyika ni kwamba Mateo alikuwa amesema kwamba anampa Alvaro sekunde 10 na sasa atawasha moto ambao utaanza kumuunguza. Sekunde 10 tayari kazi inaanza. Akasema tena kuwasha moto ambao kwa umeanza kuwaka taratibu na baada ya muda ukashika kasi na Alvaro akaanza kuhisi maumivu katika miguu yake. Moto ukawaka mkubwa na kuanza kufikia miguu ya Alvaro ambaye awali alikuwa anavumilia, lakini maumivu yalipokuwa makali zaidi akapiga kelele akiwataka wamtoe katika kile chuma, atasema ukweli. Moto ukamwagiwa maji, alafu Alvaro akashushwa chini. Miguu yake tayari ilikuwa imeanza kubabuka na alikuwa analia kama mtoto mdogo. Mateo akachukua dawa fulani hivi akampaka miguuni mara alikokuwa ameungua na akahisi ganzi katika miguu yake, maumivu yakatoweka. Anieleze ukweli na safari na kuhakikishia kwamba sitakusikiliza hata ulie machozi ya damu, akasema Mathayo. Alvaro Perez ni jina langu, mimi ni raia wa Colombia, akasema Alvaro huku anatetemeka. Umekuja kufanya nini hapa Tanzania? Akauliza Mathayo. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, na hapa tunaendelea katika sehemu ya tatu msimu wa pili wa simulizi Skendo. Mtunzi ni Patrick CK na kusimulia mimi director ni Simulizi Mix, ndo ambao wamefanya mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba simulizi unaipata hapo ulipo kupitia kifaa chako, aidha ni katika YouTube au S Mix App au Simulizi Mix App, popote pale, au ni kupitia WhatsApp 0677062012. Basi Simulizi Mix ndo ameifanya kazi poa kabisa kuhakikisha kwamba wewe una enjoy na kuburudika na simulizi ambayo tumeanza mwanzo katika simulizi ya mpango wa siri. Na simulizi kaendelea mpaka leo tupo katika simulizi yetu ya Skendo. Kilichojiri msikilizaji, endelea kufuatilia, nitakujuza katika msimu wa pili wa Skendo. Umekuja kufanya nini hapa Tanzania? Akauliza Mathayo. Baada ya kutoka Black Mafia nikaletwa huku Tanzania, akasema Alvaro. Black Mafia ni nini? Akauliza Mathayo. Tafadhali mbona naomba nifungue mikono yangu, ninaumia. Nitawaeleza kila kitu, akasema Alvaro. Mathayo akamwelekeza Nelson kukata kamba za mikono alizokuwa amefungwa Alvaro, na mara akafanya kitu ambacho Mathayo hakuwa amekitegemea. Mara tu Nelson alipokuwa amemaliza kukata kamba zile kwa kasi ya ajabu, Alvaro akamchoma Nelson kidole jichoni. Nelson akaachia kile kisu ambacho kukatia kamba, Alvaro alikidaka na kwa haraka akakipitisha shingoni akajikata. Kitendo hicho kilifanyika kwa haraka sana, kwa kasi ya kufumba na kufumbua. Oh no! Akapiga kelele Mathayo baada ya kuona damu zikiwa zinaanza kumwagika. You can't die, Alvaro, akasema Mathayo kwamba huwezi kufa, lakini alikuwa amekwisha chelewa, kwani tayari sekunde chache baadaye akafariki dunia. I can't believe this, akasema Mathayo kwamba siwezi kuamini, na kumfuata Nelson ambaye alikuwa amepiga magoti huku mkono mmoja ukiwa uko jichoni. Nelson, nini kimekutokea? Akauliza Mathayo. Mwanadamu yule amenitoboa jicho kwa kidole, akasema Nelson. Lengo lake lilikuwa ni kupata kisu ambacho amekitumia kujiua. Amekufa? Akauliza Nelson. Ndio, amejiua. Oh no, akasema Nelson. It's okay. But I'm sorry, sikutegemea kama ingeweza kutokea haya. Kitendo kile kimetokea ghafla mno, akasema Nelson. Usijali Nelson. Watu wana mafunzo makubwa sana. Ameamua kujitoa uhai ili asiweze kutoa siri, lakini nashukuru kwamba tumefahamu kwamba kuna kikundi kinaitwa Black Mafia. Hapa ni sehemu nzuri kabisa ya kuanzia, akasema Mateo na kuongozana na Nelson wakaelekea ndani. Nini kimetokea? Akauliza Zali. Nelson ameumia, anataka kupelekwa hospitali mara moja, akasema Mateo, na maandalizi ya kumpeleka Nelson hospitali yakaanza. Nini kimetokea huko mlikokuwa Mathayo? Rebecca uliza na Mathayo akamuelezea kila kitu kilichotokea. Da, jamaa wanaogopesha sana eti, akasema Zari. Ametamka kwamba alijiunga na Black Mafia na akaletwa Tanzania. Hii inamaanisha kwamba alijiunga na hilo kundi huko alikokuwa alafu akaletwa Tanzania. Tufanye uchunguzi wa kundi hilo liko wapi na kazi zake ni nini, alafu tutaweza kujua kinachoendelea, akasema Mathayo. Na Ruby akaanza kulitafuta kundi hilo na kupata taarifa zake mbalimbali. Kuna taarifa nyingi za kuhusiana na Black Mafia, lakini hili linaonekana ni kundi ambalo limekuwa likijihusisha na dawa za kulevya na liko Marekani, akasema Ruby. Good. Picha inaendelea kujitengeneza. Zaliwasiliana tena na yule rafiki yako wa FBI, muulize kuhusiana na kundi la Black Mafia kama wanalifahamu, yawezekana tukapata taarifa za ndani zaidi kuliko hizi za mitandao ambazo zinaonesha matukio pekee ambayo yamefanywa na hao Black Mafia, akasema tena. Zali akachukua simu yake akampigia tena rafiki yake wa Marekani, akamshukuru kwa kumpa taarifa zile za kina za kina Alvaro, lakini pia akataka kufahamu kuhusiana na kundi linaloitwa Black Mafia. Black Mafia? Akauliza rafiki yake wa Zari. Ndio, unalifahamu hilo kundi? Umelifahamuje kundi hili na wewe uko Afrika? Akauliza. Naomba nipe taarifa zake tafadhali kama unalifahamu kundi hilo, akasema Zari. Black Mafia ni kundi mfano wa jeshi ambalo linamilikiwa na wauzaji wa madawa ya kulevya. Wanamiliki silaha nzito na wanaua watu kila uchao.
Ni kundi ambalo kazi yake kubwa ni kuwalinda hao miungu wa madawa za kulevya, na pili ni kuhakikisha kwamba hakuna kikwazo chochote kinaingilia biashara yao. Watu hao wanapambana vikali na polisi, na kuna nyakati polisi wanashindwa kutokana na silaha nzito wanazomiliki. Ni watu ambao wamewahi au wanafanya kazi katika vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama na wanajua kutumia silaha na mbinu mbalimbali za kimapambano. Kundi hilo lilianzia nchini Mexico na limezidi kusambaa sehemu mbalimbali kama Colombia, Ecuador na kadhalika. Akasema Maria ambaye alikuwa akizungumza na Zari. Muulize nani kiongozi wa kundi hilo. Mateo akaandika katika karatasi na kumpa Zari, akamuuliza Maria. Mpaka sasa bado haifahamiki Black Mafia ni kundi ambalo lilianzishwa na nani. Akajibu Maria, na Zari akamshukuru kwa maelezo yale na kuagana. Nyote mmesikia ni kundi ambalo linajihusisha na madawa za kulevya, akasema Zari. Kama wanajihusisha na madawa za kulevya, hii ina maana kwamba hata huku Tanzania kundi hilo linajihusisha na hiyo hiyo biashara. Watu ambao tunawatafuta ni mtandao wa dawa za kulevya. Toka awali nilikuwa nimekwisha hisi watu hao wanaweza kuwa ni wauzaji wa dawa za kulevya kutokana na jinsi ambavyo wanavyoendesha mambo yao. Kwa maelezo aliyotoa Maria ni kwamba kundi hili la Black Mafia ni kwa ajili ya kuwalinda miungu wa dawa za kulevya na kuhakikisha kwamba biashara zao zinakwenda vizuri. Lazima yupo mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya hapa Tanzania ambaye ana mashirikiano na wafanyabiashara wakubwa wa nchi za Amerika, na ndio maana kundi la Black Mafia likaletwa huku kwa ajili ya kuweza kumlinda na kuhakikisha kwamba biashara yao haikutana vikwazo vyote vile. Siwafichi Ruby na Zari kwamba watu ambao wanaofanya biashara hii wamejizatiti kweli kweli kuhakikisha kwamba biashara yao inafanyika bila vikwazo, hivyo ni watu hatari sana. Kikwazo chochote kile ambacho kinachojitokeza mbele yao wanahakikisha kwamba wanakiondoa. Ni watu wenye nguvu kubwa sana kifedha, na ndio maana kwa kutumia uwezo wao wa fedha wanapenyeza mizizi hadi katika serikali na hivyo kufanya biashara zao ziende vizuri bila bugudha. Naamini sasa mmekwisha pata picha kwa nini hawa jamaa wanao uwezo wa kuweza kutumia hata laini za simu ambazo hazijasajiliwa hapa nchini. Kwa nini hawa jamaa wanao uwezo wa kuweza kufuta kumbukumbu zote za mtu yeyote watakayemtaka? Ni kwa sababu tayari wana mizizi mikubwa sana ndani ya serikali. Si watu wa kuwafanyia mzaha hata kidogo, ni watu hatari sana. Baada ya kuligundua hili, sasa turejee katika msingi wa jambo hili ambao ni Naomi Bambi. Mateo akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Kuna maswali yanayoibuka hapa kwamba je, Naomi Bambi alikuwa na mahusiano gani na hawa jamaa? Nauliza swali hilo kwa sababu mpaka hatua hii hapa nina uhakika mkubwa kwamba haya yote yanayotokea kuanzia mauaji ya Lydia na Gosugosu kuangushiwa mzigo yote hapa yamefanywa na Black Mafia. Sasa je, wana mahusiano gani na Naomi Bambi? Tukirejea historia ya Naomi Bambi ambayo tumeipata shuleni leo, mtaona kabisa lazima yupo mtu ambaye alikuwa anamgharimia maisha yake, na mtu huyo lazima atakuwa anajihusisha na dawa za kulevya, kwani wao ndio wenye uwezo wa kuweza kuchezea hela namna ile. Inawezekana pia mtu huyo ndiye mkubwa wa Black Mafia hapa nchini, na ndio maana amekuwa akiwatumia katika kuhakikisha kwamba wale wote wanaolichunguza swala la Naomi Bambi hawabaki salama, akasema Zari. Asante sana Zari kwa ufafanuzi huo. Linaibuka swali jingine kwamba nini sababu ya mtu huyo kumgharamia Naomi Bambi kiasi kikubwa namna hii? Kuna faida yote ambayo alikuwa anaipata kwa kutumia gharama hizi kubwa? Akauliza Matayo. Tunaye mmoja wa Black Mafia hapa ndani. Huyo atatusaidia kuweza kufahamu mahala walipo wenzake, ilipo ofisi yao na mkubwa wao ni nani. Tukiyapata hayo basi swala hili litakuwa limekwisha isha. Ruby, endelea kuchimba tu zaidi kundi la Black Mafia, Zari, twende tukatafute majibu huko. Akasema Matayo akaongozana na Zari wakaenda katika chumba alimo Thomas, wakamtoa na kumpeleka mahala alikokuwa amefia Alvaro Perez. Bado mwili wake ulikuwa kwa mahala pale pale. Thomas, mwenzako Alvaro amefariki dunia kwa sababu ya kuwa na kiburi na kutotaka kujibu maswali yangu, lakini kabla ya kumua nimemuunguza kwanza na moto kama unavyoona miguu yake, na hivyo ndivyo ninavyokwenda kufanya nawe pia. Nitakuunguza kwa moto taratibu sana. Utahisi maumivu makali na utakufa taratibu. Unaona nafasi ya kuepuka mateso hayo kwa kujibu maswali yangu tu nitakayokuwa nimekuuliza, akasema Mateo na kumtazama Thomas ambaye alikuwa amepiga magoti. Mwenzako Alvaro kabla ya kumuua aliniambia kuhusu Black Mafia. Nataka kufahamu nani ambaye ni kiongozi wenu hapa nchini, akauliza Mateo, na Thomas akamtizama kwa dharau alafu akasema, amestahili kufa namna hii na maiti yake inastahili kuliwa na fisi. Ni mtu mwoga na hafai kabisa kwa Black Mafia. Nimekula kiapo cha damu na sintasema chochote kile hata kama mtanitesa vipi, akasema Thomas. Hujakutana na mateso bado, utasema tu, akasema Mateo na kumfunga kamba, alafu akamuinua na kumfunga juu ya chuma akaning'inia. Mateo akapanga kuni chini na kabla hajawasha moto akasema, Thomas, nakupa nafasi nyingine ya kueleza ukweli kabla sijauwasha moto huu hapa ambao utaanza kuungua miguu na utakufa ukijiona tena kwa maumivu makali sana, akasema Mateo. Lakini Thomas hakujibu kitu. Mateo akawasha moto. Mateo, are you sure you want to burn him alive? Akauliza Zari. Zari, stay out of this, akasema Mateo, na Zari akaogopa na kumtazama Thomas kwa huruma.
Alivyokuwa ameanza kuhangaika pale moto ulivyokuwa umeanza kuifikia miguu yake. Thomas, uko tayari kuongea? Akauliza Mathayo, na mara Thomas akaanza kupiga kelele za uchungu baada ya suruali yake ambayo ilikuwa imekunjwa hadi magotini kushika moto. Mathayo, akasema Zari. Zari please, akasema Mathayo. Thomas, uko tayari kuzungumza? Akauliza Mathayo, lakini Thomas ambaye alikuwa ameikunja miguu yake aliendelea kulia kwa maumivu. Mathayo akaongeza kuni na moto ukawa mkali zaidi. Zari akahisi mwili ukimtetemeka, ngozi nyeusi katika miguu ya Thomas iliungua yote na ikabaki ikionekanika nyama nyeupe. Thomas, akaita Mathayo. Nitasema, nitasema. Akapiga kelele Thomas haraka haraka, moto ukazimwa na Thomas akashushwa chini akapakwa dawa miguuni alipokuwa ameungua. What kind of man is he? Hana huruma kabisa hata kidogo. Anathubutuje kumchoma mwanadamu mwenzake kwa moto na anamuona kabisa akiungua? Huyu sio mtu wa kawaida, akawaza Zari huku akimtizama Mathayo kwa uoga. Ruby, anawezaje kuzama mapenzi na mtu mkatili kama huyu? Ndio maana hata mke wake pia wa kwanza wameachana kabisa. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kuishi na mtu mkatili kama huyu. Alichobakisha ni kula tu nyama ya mtu huyu. Zipo njia nyingi za mateso ambazo angeweza kuzitumia kuliko hii hapa ya kumning'iniza mtu kisha kumchoma na moto. Huu ni ukatili uliopitiliza, akaendelea kuwaza Zari. Mathayo alimaliza kumpaka Thomas dawa miguuni ili kumpunguzia maumivu. Na hatari nimekupaka dawa hutasikia maumivu kwa sasa hivi. Hebu niele. Akanyamaza baada ya kugundua kwamba Thomas hakuwa anafahamu, akavua fulana na kuanza kumpepea. Ni vipi kama asingesema chochote kile angeunguzwa na moto hadi afe? Akauliza Zari. Zari, napokuwa kazini nikitafuta taarifa nyeti kama wakati huu, ubinadamu wangu unitoka kabisa. Hivyo niko tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba napata taarifa ninayoitaka. Hivyo kama angeendelea kuwa na kiburi, angeteketea kwa moto huku akijiona. Please, sihitaji maswali zaidi katika jambo hilo, akasema Mathayo. Basi bwana, upande mwingine, waumini wa kanisa la Injili ya Wokovu huliita jumba la kiongozi wao mkuu kama jumba la kifarume la Nabii Mkuu Kasiano. Ni jumba lililostahili hadhi ya kifarume kwa namna lilivyokuwa limejengwa. Akiwa ndani ya jumba lake, Nabii Mkuu Kasiano aliketi katika kiti chake maalum kabisa ndani ya chumba chake cha tafakari ambacho hukitumia yeye peke yake kwa ajili ya kutafakari tafakari zake. Siku hii hakuwa peke yake, alikuwa na mke wake Lita ambaye macho yake alielekeza katika picha iliyokuwa iko ukutani mwa kile chumba. Ni picha iliyomuonesha kijana mmoja akiwa amechoka, amekaa juu ya jiwe akiwa na sura yenye kukata tamaa sana. Alionekana ni mtu asiyefahamu kesho yake wala hatima ya maisha yake. Nimeweka hii picha hapa makusudi kabisa katika chumba hiki cha tafakari ili kila mara niwe nikitafakari nilikotoka. Hii ilikuwa ni siku ya kwanza nilipokuwa nimekanyaga Italy baada ya kuokelewa baharini. Watu wanaona kama nimefanikiwa lakini hawajui kabisa mara nilikotoka hadi nimefika hapa nilipo sasa hivi, akasema Kasiano. Natamani sana Kasiano kufahamu kuhusu historia yako hii hapa ambayo hata mimi mwenyewe sifahamu. Nimekutana na wewe ukiwa tayari tajiri na umekuwa ni mzito sana kunieleza historia yako. Kama utajali unaweza ukanieleza tafadhali, akasema Rita. Ni historia ambayo waga sipendi kabisa kumuelezea mtu kwani nilipitia maswaibu makubwa sana hadi nikufikia hapa nilipofika. Please darling, akasema Rita, na Kasiano akafumba macho kwa muda akakumbuka, alafu akafumbua na kumtazama mkewe. Sawa, nitakuelezea japo kwa ufupi sana, akasema Kasiano. Miaka 7 iliyopita nilipata ushawishi wa kwenda ng'ambo nikiamini kwamba nitafanikiwa kimaisha baada ya baadhi ya marafiki zangu waliowahi kwenda huko ng'ambo kufanikiwa. Nilazimika kuuza ardhi na mali zote nilizokuwa nimeachiwa na wazazi wangu. Nikapata nauli na ndipo nikawa nimeunganishwa na mawakala wa kusafirisha watu kuelekea Libya. Safari ya kutoka Tanzania kuelekea Tripoli Libya haikuwa safari nyepesi. Ni moja kati ya safari ngumu mno. Na hadi tunafika Libya, wenzetu 12 walikuwa wameshapoteza maisha. Nilikuwa na leo wengine kutoka Eritrea, Ethiopia, Somalia. Kutokana na ugumu wa safari hiyo, nilisali kila aina ya sala ambayo nilikuwa naifahamu. Niliimba kila wimbo unaofahamu kumwomba Mungu anifikishe salama. It was hard, very hard, akasema Kasiano kunyamaza kidogo. Nilikaa Tripoli wiki 2 nikijiandaa kwa safari ya kuelekea Italia. Tulikuwa tunafichwa ndani ya nyumba na hatukuruhusiwa kutoka. Siku ambayo nilikuwa nimeingiza mguu katika boti ya kutupeleka Italia, nilimkabidhi Mungu maisha yangu kwani sikutegemea kabisa kama nitafika salama. Nilipa kiasi cha shilingi milioni 1 na zaidi kwa safari ile. Boti tulikuwa tumetumia kusafiri ilikuwa ni boti ya uvuvi kuukuu tu ambayo haikuwa ikitumika tena katika shughuli za uvuvi. Ilifungwa injini mpya ili iweze kutumika kusafirisha watu kwenda Italia. Safari ilikuwa ni ngumu sana. Wenzetu wengi walipoteza maisha kwani tulikuwa tumejaa sana. Nilifumba macho, sikutaka hata kuona kilichokuwa kinaendelea baharini. Nilikuwa nasubiria muda wa kufa tu ufike. Boti yetu ilipoteza mwelekeo na nahodha hakuwa anafahamu hata tunakoelekea.
Sikuamini pale ilipojitokeza helikopta ya uokoaji ya Italia na matumaini yakarejea. Tuliokolewa na kupelekwa katika kisiwa cha Lampedusa, Italia huko. Picha iliyoipiga hapa ilikuwa ni siku ya pili baada ya kuwasili kisiwani hapo. Nilikata tamaa kabisa, sikujua hata hatima ya maisha yangu ya mbele. Akanyamaza tena na kuelekeza macho yake katika ile picha akaitizama. Siku tatu baadaye tukahamishwa kutoka Lampedusa na kupelekwa katika kambi nyingine. Nilishiwa pesa zangu zote nilizokuwa nazo na kulazimika kutafuta kibarua cha kufanya na kupata kazi ya kufanya usafi katika baa moja hivi ambayo wateja wake wengi walikuwa ni wale wanaojihusisha na madawa ya kulevya na uhalifu. Ilikuwa ni kazi ya hatari sana, lakini nilifanya kwa moyo na kulipwa ujira mdogo sana. Maisha yana maajabu sana na yanaweza kubadilika ndani ya sekunde chache tu kama maisha yangu yalivyobadilika ghafla ndani ya usiku mmoja. Ulitokea ugomvi kati ya wateja ambao walikuwa wanakunywa katika baa hiyo na kupelekea mmoja wa watu ambao walikuwa wanagombana kutoa bastola na kutishia kuua. Nilifanya kitu cha ujasiri mkubwa sana ambacho wengine hawakuwa wamekitarajia. Kwa ujasiri mkubwa niliweza kukabiliana na kumdhibiti mtu mwenye silaha. Kitendo cha kumdhibiti yule jamaa kilimfurahisha sana mmiliki wa baa ile, akaniajiri kuwa mlinzi. Sifahamu ilikuwaje hadi nikaamua kukabiliana na yule jamaa mwenye silaha. Nadhani kutokana na kukata tamaa ya maisha, na ndio maana nikaamua tu kukabiliana naye tu na maisha yangu yakabadilika kuanzia usiku huo. Akasema Kasiano na kumtazama mke wake ambaye alikuwa akimsikiliza kwa makini. Kazi ya ulinzi nayo haikuwa nyepesi pia, lakini nilikuwa nimefanya kwa kujiamini sana. Hadi siku moja nilipoitwa na manager wa bar akaniomba kwamba kuna mtu alikuwa anataka kuonana na mimi. Nilikwenda kuonana na mtu huyo ambaye alijitambulisha kwangu kwamba anaitwa Roberto Zuro, na akanitambulisha kwa mke wake ambaye alikuwa anaitwa Martina Durante. Roberto aliniambia kwamba amekuwa akifika pale baa na kufuatilia utendaji wangu wa kazi na amefurahishwa sana na kazi yangu, hivyo alikuwa anataka kunichukua na kwenda kunipa kazi kama nitakuwa tayari. Nilihitaji kazi, hivyo sikusita kusema ndio, japo sikujua ni kazi gani ambayo nakwenda kuifanya. Roberto akanichukua na kunipeleka Afrika Kusini ambako yeye na mke wake walikuwa na shamba kubwa la zabibu na kiwanda kikubwa sana cha kutengeneza mvinyo kutokana na zabibu. Nikiwa niko Afrika Kusini ndipo Roberto aliponiambia kwamba kazi ninayotakiwa kuweza kuifanya inanihitaji kwanza niifahamu vya kutosha Biblia. Nilianza kusoma Biblia na baada ya mwaka mmoja nikahitimu. Biblia ilinikaa kichwani, lakini sikujua ni kazi gani ambayo nakwenda kuifanya. Baada ya kumaliza mafunzo yangu ya Biblia nikapelekwa nchini Nigeria ambako ndiko nikapewa nguvu ya unabii. Baada ya kupata unabii nilifanyiwa sherehe kubwa sana, Roberto akiwa amewaalika marafiki zake mbalimbali. Baada ya sherehe ile kumalizika, alinitambulisha kwa watu muhimu ambao ni Juan Castro na Mama Bella. Usiku ndipo nilipokuwa nimefahamu kwamba Roberto alikuwa anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya na wale wawili ambao tulikuwa nao mle ndani ni miungu wa madawa ya kulevya. Nilihisi mwili wangu unatetemeka baada ya utambulisho ule, na hapo ndipo nikawa nimejulishwa kwamba majukumu yangu na kwa nini nilikuwa nimesomesha Biblia, na baadaye nikawa nimepewa unabii. Nilitakiwa kuja kufungua kanisa nchini Tanzania ambalo litakuwa ni mwamvuli wa kujificha na biashara za madawa ya kulevya. Hiyo ndio historia yangu kwa ufupi, na picha ile ni moja kati ya picha ambayo inayonikumbusha mbali sana katika safari yangu ya maisha hadi nilipofikia hapa. Akanyamaza baada ya simu ya Rita kuita, akazungumza na mtu aliyekuwa amempiga alafu akasema, nimetaarifiwa na walinzi kwamba Apollo amewasili. Akasema Rita na Kasiano akanyanyuka wakatoka kwenda kumkaribisha mgeni. Dakika 20 baadaye naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Cleophas Mabula naye akawa amewasili. Ndugu zangu, karibuni sana katika kikao hiki cha dharura lakini muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wetu. Katika kikao kilichopita tulizungumzia kwa kirefu kuhusiana na swala la Mateo Murumbi, na taarifa ambayo tunayo mpaka jioni hapa ni kwamba huyu jamaa amezidi kushika kasi. Kasiano akaelekeza kuhusiana na mwanamke aliyekuwa amefika kanisani kwake akijifanya kwamba ni mwandishi wa habari na kumhoji kuhusiana na Adamu Watwila. Akaeleza vile vile kuhusu kile kilichotokea katika shule alikokuwa anasoma Naomi Bambi na namna jinsi Black Mafia wanavyoendelea na jitihada za kuweza kumsaka Matayo. Hivi sasa nasubiri kupata taarifa kuhusiana na wale jamaa ambao walikuwa wametumwa kuvamia nyumba ambayo tunaamini ndiko aliko yule mwanamke. Kwa ujumla tumepiga hatua kubwa na tunakaribia sana. Tunamkaribia sana Matayo Murumbi na washirika wake, akasema Kasiano. Lakini huo ni upande mmoja, upande wa pili nako kuna mafanikio makubwa sana. Jana katika kikao chetu tulikuwa tumekubaliana kumchunguza mkuu wa jeshi la polisi, na leo kazi hiyo imeshafanyika, na kwa kinywa chake amekiri kwamba maagizo ya kumhamisha Matayo Murumbi kweli kwenda gerezani, gereza la Uwangwa, yalikuwa yametoka kwa rais mwenyewe. Oh my God, akasema Apollo. Haikuishia hapo, Yeremia alikwenda mbali zaidi na kuelezea kwamba kutekwa kwa Matayo ni mpango wa siri ambao umeandaliwa na rais mwenyewe, kwani tayari alikuwa anafahamu kwamba tuhuma zile zinazomkabili Matayo Murumbi na rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo si za kweli, bali ni mchezo ambao umefanyika ili kuweza kuwachafua na hatimaye wafungwe gerezani. Kwa sasa rais anashirikiana na kina Matayo Murumbi kuweza kuwatafuta wahalifu ambao ni sisi, hivyo tumeingia katika vita nyingine kabisa.
Hii ni vita ambayo kwa kuwa inamshirikisha pia mkuu wa nchi ambaye ana nguvu kubwa kuliko sisi, na kama tukipigana bila maarifa tutapigwa vibaya sana na utakuwa ni mwisho wetu. Hii si vita ya kutumia maguvu, ni vita ya kutumia akili zaidi kwa upande wetu, na ndio maana baada ya kupata uhakika huo tumekuja na mpango ambao tuna uhakika mkubwa kwamba utamfanya rais aweke chini silaha zake na kutusikiliza kile tunachokitaka. Akanyamaza tena kidogo kwa muda, alafu akaendelea. Silaha yetu ya kwanza ni kujua udhaifu wa rais. Hiyo ni silaha kubwa sana. Na wakumbusha kwamba hapa tunapambana na Festus Mayunguru kama yeye, ndo maana tunaelekeza mashambulio zaidi kwa upande wake. Hatutaki vita na polisi au na mtu yeyote yule, kwani wote hawa wako chini ya Festus. Hivyo tukifanikiwa kuweza kumdhibiti huyu, basi wote hawa watarudi nyuma. Katika uchunguzi wetu tumefahamu kuwa rais wetu anapenda mno kusifiwa. Hapendi kashfa au kitu chochote kile ambacho kitakachomwekea doa. Siku zote amekuwa akijipambanua kwamba yeye ni mmoja kati ya marais safi kabisa katika uongozi wake. Ni rais anayependwa na watu kwa sababu ya usafi wake, si wa mwili bali wa kiuongozi. Pamoja na usafi huo, Festus sio malaika, naye ana udhaifu wake ambao ni wanawake. Akanyamaza baada ya Cleophas kutabasamu. Festus ana mambo kadhaa ambayo kama tukianika kwa jamii basi heshima yake itashuka kwa kiwango kikubwa sana, jambo ambalo halitaki hata litaka kabisa. Kuna mambo mawili ambayo tumeyapata hadi sasa hivi kuhusu yeye. Kwanza kabisa, aliwahi kuzaa na katibu muktasi wake wakati akiwa ni waziri wa maji. Kwa bahati mbaya, mtoto huyo hivi sasa amejitumbukiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Tulifuatilia jambo hilo na kulianika kwa jamii. Hilo ni kombora la kwanza ambalo litamtikisa sana Rais Festus. Jambo la pili ni kwamba kwa hivi sasa ana mahusiano na Yasiri na mwanamke mmoja anaitwa Zandile Wepena, anaishi Afrika Kusini. Zandile? Cleophas akauliza. Ndio. Ah, Festus kumbe ni hatari, amevuka mipaka hadi kwa Zandile. Ai, akasema Keo. Huyu mwanamke amewekwa mke wa mfalme wa Eswatini, lakini alimwacha kwa kutokuwa mwaminifu katika ndoa yao. Zandile ni mwanamke ambaye anafahamika sana Afrika na duniani kwa mavazi yake ya gharama kubwa na kupenda maisha ya kifahari. Zandile amekuwa akija Dar es Salaam kila mwisho wa wiki, tena anasafiri katika daraja la kwanza usafiri wa ndege. Inadaiwa kwamba kwa hivi sasa baada ya kumpata Festus, Zandile anaishi kama malkia. Anaishi maisha ya kifahari mno. Hili ni kombora la pili ambalo litamfanya Festus apige magoti na kuomba msamaha. Kwa makombora hayo mawili Festus hatabaki salama, akasema Kasiano. Ani makombora mazito mno na maangamizi yake ni makubwa sana, akasema Apollo. Umeyapataje makombora ya Kasiano ambayo hata si wenyewe tulio ndani ya serikali hatuyafahamu? Akauliza Keo. Nina vyanzo vingi sana vya taarifa na ninayoeleza si mambo ya kubuni, ni ukweli mtupu. Kuhusu hili la Zandile, nitapata hadi picha zao wakiwa wako faragha na hii itaongeza ukubwa wa kombora hili. Baada ya kuwafahamisheni hayo, basi nataka tujadiliane namna ya kuweza kuyatumia makombora hayo mawili ili kuweza kushinda vita hii, akasema Kasiano. Kulipita kipindi cha ukimya, halafu Apollo akasema, tutayatumia makombora yote mawili, lakini tutaanza kwanza na hili la kuzana katibu wake Muhuktasi na mtoto kuingia katika matumizi ya dawa kulevya. Hii itakuwa ni kashfa kubwa sana ambayo itamchafua mno Festus. Tunatakiwa kwanza kumpata mwanamke aliyezaa naye, tumuhoji na kujilizisha kweli amezaa na Festus na atueleze kama Festus amekuwa akimtunza mwanake. Kigezo cha mtoto huyo kuingia katika matumizi ya dawa ya kulevya ni aibu kubwa sana kwa Festus, kwani ataonekanika amemtelekeza na umaarufu wake utapungua. Black Mafia wafuatilie mawasiliano ya huyo mwanamke na kujua kama anawasiliana na rais, na baada ya kukusanya ushahidi tutaitoa taarifa hii katika gazeti moja linaloaminika sana hapa nchini kwa kuandika habari za kweli. Naamini kwamba utazuka mjadala mkubwa sana, na kabla kombora hilo halijapoa tutatumia kombora la pili ambalo si shauri kwamba tulijadili sasa hadi pale tutakapokuwa tumepata matokeo ya kombora la kwanza, kama litakuwa na mafanikio au la. Huo ni ushauri wangu, akasema Apollo. Binafsi sijawahi kuwa katika dukuduku lolote lile na mipango yote ambayo anayoipanga Apollo, na ndio maana ni mtu pekee ambaye huwaga ninamtumia katika kupanga mikakati mbalimbali. Hata katika hili nakubaliana na mawazo yake kama hakuna mwenye wazo mbadala, akasema Kasiano, na hakukuwa na mtu mwingine mwenye wazo la tofauti. Nawashukuru kwa kulikubali wazo hili la Apollo. Tayari nayo anwani ya mahala anakoishi huyo mwanamke anayeitwa Martha Mwaidole. Jioni leo atatembelewa na vijana wetu ambao watafika pale, watajifanya kwamba ni waandishi wa habari na kumhoji kuhusiana na mahusiano yake na rais na kuhusu mtoto wake ambaye ameathirika na madawa ya kulevya, akasema Kasiano. Majadiliano yakaendelea, na baada ya makubaliano Kasiano akamuita Paul Lewis nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kumpa maelekezo. Paul Lewis aliwasili katika makazi ya Nabii Kasiano kwa haraka baada ya kuitwa.
Asante kwa kufika kwa haraka baada ya kuitwa. Kabla ya yote nataka tupate taarifa kuhusiana na kile kilichotokea leo. Je, nakupa mrejesho na jinsi gani watu walivyokuwa wameuawa kule shuleni? Akauliza Kasiano, na Po akawaelezea kila kitu alichokuelezwa na John. Ndugu zangu, nadhani mnaweza kuona namna jinsi hawa jamaa walivyojiandaa. Nilikuwa sahihi kuhusu yule mwanamke kwamba ana mahusiano na Mateo Mulumbi. Mateo anashirikiana na watu wenye nguvu na ninashawishika kuamini kwamba anashirikiana na SNSA. Hii ni idara ya siri ya usalama wa ndani wa nchi ambako Ruby, mke wa Rais Dr. Fabian mstaafu na ambaye ni rafiki mkubwa wa Mateo Mulumbi, aliwahi kuwa mkurugenzi wake. Akasema Kasiano. Vipi kuhusu wale vijana ambao uliowatuma kwenda kumfuatilia yule mwanamke? Kuna mrejesho wote kutoka kwao? Mkuu, mpaka sasa kuna mawasiliano yote kutoka kwa wale jamaa wenzetu na hii haitoi picha nzuri. Akasema Po. Unamaanisha nini Po? Wameuawa? Akauliza Kasiano akionekana kuwa na wasiwasi. Kwa muda ambao alikuwa amekwenda hadi sasa hivi bila kupata mrejesho wote ule kutoka kwao, kuna mambo mawili ambayo ninahisi kabisa yanaweza kuwa yametokea. Aidha wameuawa au wametekwa. Ninashauri mkuu kwamba pale tunapokuwa tumetuma vijana kuanzia sasa hivi kuwe na timu ya ziada ya kuwafuatilia, kwani hawa jamaa ambao tulikuwa tunadhani kwamba ni watu wa kawaida wanaonekana ni watu hatari sana, hivyo hatupaswi kabisa kuwadharau kwa namna yote ile. Akasema hapo. Ni bora kama watakuwa wameuawa, lakini kama wametekwa itakuwa ni mbaya zaidi kwa upande wetu, kwani wanaweza wakateswa na kueleza kila kitu. Watu niliowatuma huko nawaamini, hata kama wakiteswa hawataweza kabisa kutoa siri yote. Akasema hapo. Mateo Mulumbi ni jasusi nguli, anazo mbinu nyingi za kuweza kumfanya mtu yoyote yule akatoa siri. Nataka baada ya kutoka hapa utume timu ya watu kwenda kuchunguza kuhusiana na watu wetu kama wameuawa au wametekwa. Vile vile katika sehemu zetu zote lazima kuwe na tahadhari kubwa sana. Ulinzi uimarishwe maradufu, kwani mwenendo wa huyu jamaa umeanza kuleta hofu, akasema Kasiano. Sawa mkuu, nitafanya hivyo. Po, tumekuita hapa, kuna kazi muhimu sana ambayo inatakiwa ifanye jioni ya leo, akasema Kasiano na kumpa maelekezo ya kufanya kuhusiana na Martha Mwailule. Hii ni njia mpya ambayo tunataka kuweza kuitumia kumpambana na rais. Tukifanikiwa kumuingiza katika 18 zetu, basi vita itakuwa imekwisha, kwani anashirikiana na Mateo Mulumbi, na kitu cha kwanza kabisa ambacho tutamtaka kifanye ni kumsalimisha kwetu, na bila Mateo Mulumbi vita hakuna tena, akasema Kasiano. Thomas kabisa alizinduka na kuhisi maumivu makali sana miguuni. Nipelekeni hospitali tafadhali, mmeniumiza mno, akalalama Thomas huku sura yake ikionyesha kwamba alikuwa yupo katika maumivu makali. Hautakwenda hospitali pale utakapokuwa umetueleza kila kitu ambacho tunakitaka sisi. Thomas, tafadhali hebu nieleze kila kitu bila kunificha na kuahidi kwamba kukupeleka hospitali ukapatiwe matibabu, ama sivyo nitakuacha uteseke na utakufa taratibu tena kwa maumivu makali sana. Umeelewa Thomas? Akauliza Matayo. Nini ambacho mnakitaka? Akauliza Thomas. Nataka kufahamu kuhusu Black Mafia. Sifahamu chochote kile kuhusu Black Mafia. Nililetwa hapa kufanya kazi maalumu, hivyo sifahamu chochote kile kuhusu Black Mafia. Kazi gani ambayo ulikuja kuifanya hapa? Kuua, akajibu Thomas. Kumuua nani? Sifahamu. Alvaro ambaye mmemuua ndiye ambaye anafahamu kila kitu, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa amenileta huko. Mnaishi wapi Dar es Salaam? Sifahamu chochote kile. Alvaro ndiye ambaye alikuwa ameniongoza kwa kila kitu. Sasa Matayo akamtizama alafu akachukua kisu na kukizamisha katika mguu wa Thomas mahala ambapo palikuwa pameungua. Thomas alipiga kelele kubwa na za maumivu. Zali akafumba macho, alihisi mwili wake unamtetemeka. Matayo akakichomoa kile kisu na kutaka kukichomeka tena katika mguu. Nitasema, nitasema, akalia Thomas. Matayo akamfunga jela lile ambalo lilikuwa linatoa damu nyingi sana. Hebu tueleze haraka sana kuhusu Black Mafia. Akasema Matayo, sisi ni wauaji. Ni kundi kubwa na tunatumwa sehemu mbalimbali kuua, akasema Thomas. Nani kiongozi wenu hapa Tanzania? Sifahamu. Alvaro ndiye ambaye anafahamu. Utatupeleka katika makazi yenu? Sifahamu, mimi ni mgeni hapa, nimekuja wiki mbili tu zilizopita. Uliingiaje hapa nchini Tanzania? Akauliza Matayo. Nipelekeni hospitali tafadhali. Hakuna hospitali kama hutaeleza ukweli. Utakufa kwa maumivu nakwambia. Matayo, mtu anasema kweli, akasema Zali. Hapana, anadanganya huyu, akasema Matayo kwa ukali. Matayo, huyu ni mtu pekee ambaye anaweza katuongoza kufahamu waliko wenzake, hapaswi kabisa tusipoi kumpoteza. Tumpatie matibabu kwanza na ndipo tunaenda mahojiano, akasema Zali. Fine. Mpige simu daktari aje ampatie matibabu huyu huku shambani, na mara tu akipata matibabu nitaendelea na mahojiano. Lazima atasema tu kweli huyu, akasema Matayo. Sawa Matayo, akasema Zali na kumpigia simu daktari kutoka SNSA akamtaka afike katika shamba la mazoezi ya makomando. Mataka munua Thomas na kumpeleka ndani. Basi kiza msikilizaji kilianza kuingia pale gari moja ilipokuwa limewasili katika nyumba anayoishi Martha Mwailule. Mlinzi wa Kimasai ambaye alikuwa amekaa pembeni ya geti akasogelea gari lile la kioo ikafunguliwa. Habari yako Masai, akasema mmoja kati ya watu waliokuwa huko ndani ya lile gari. Nzuri, niwasaidie nini? Tuna shida na Martha, tumemkuta, Akauliza yule jamaa ambaye alikuwa amevaa miwani huku akiwa anatafuna kitu. Ninyi ni nani kwake? Akauliza mlinzi yule. Sisi ni wageni wake, tunaomba kuonana naye tafadhali kama yumo ndani. Subiri dakika moja, akasema mlinzi na kuingia ndani. Baada tu ya dakika mbili akatoka akiwa ameongozana na mwanamke mmoja mnene wastani ambaye alisogelea gari. Karibuni jamani. Asante sana, habari za jioni. Nzuri, nimeambiwa kwamba mnanitafuta. Ndio, tumekufuata hapa nyumbani, utatusamehe tu kwa kuja bila taarifa, lakini sisi ni waandishi wa habari. Kuna mambo tumekuja hapa kuzungumza nawe. Mambo gani tena? Akauliza Martha akionyesha mshangao. Martha, tunaweza kupata sehemu tukakaa na kuzungumza? Haipendezi kuzungumza namna hii. Haya, karibuni ndani, akasema Martha na kumwelekeza mlinzi, akawafungulia wageni wa geti wakaingia ndani na kukaribishwa sebuleni. Karibuni jamani. Nimeshtuka kidogo kwa kutembelewa na waandishi wa habari muda huu kama huu. Ninyi mnatokea wapi ndugu zangu? Utatusamehe kwa kuja bila taarifa, sisi ni waandishi wa habari wa kujitegemea. Sawa, niwasaidie nini? Akauliza Martha. Kuna mambo tumekuja kuweza kuyafahamu kuhusiana na maisha ya mwanao, akasema mmoja wa wale jamaa, na sura ya Martha ikabadilika. Nini ambacho mnataka kufahamu kuhusu mwanangu? Tunataka kufahamu kuhusu maendeleo yake kwa sasa. Tanisamehe ndugu zangu, lakini maisha ya mwanangu ni mambo binafsi na sidhani kama eti anapaswa kuweza kufuatiliwa na waandishi wa habari. Mimi ni nani hadi muweze kunitafuta na kuniuliza kuhusu maisha ya mwanangu? Akasema Martha akionekana kuwa mkali kidogo. Usihofu Martha, tunataka tu kuweza kufahamu maendeleo ya mwanao baada ya kuanza kupatiwa matibabu. Tuna taarifa kwamba alikuwa ameingia katika matumizi ya madawa ya kulevya. Vipi maendeleo yake kwa sasa? Kaka zangu, naomba sana, maisha yangu hayawahusu kabisa. Kwanza mmefahamuje jina langu? Martha, kwa sasa hivi unafanya kazi wapi? Jamani, kwa nini sasa mnalazimisha niweze kueleza kuhusu maisha yangu? Mnataka nini kwangu eh? Au ninyi ni majambazi? Hapana, sisi sio majambazi, ila ni watu ambao tunaokufahamu vyema sana. Tunafahamu kwamba umewahi kufanya kazi katika Wizara ya Maji kama katibu muktasi wa aliyekuwa waziri mkuu wa maji kwa wakati huo ambaye kwa sasa hivi ni Rais Festus Mayunguru. Tunafahamu kuwa hata mtoto huyo ulizaa na Festus, lakini hayo yote ni maisha binafsi na hatupaswi kabisa kuyaingilia. Lakini tunataka kuweza kufahamu uliacha kazi Wizara ya Maji baada ya kupata mimba ile. Vipi je kuhusu maisha yenu kwa sasa hivi wewe na mtoto? Je, Rais Festus anawagharamia? Akauliza. Sura ya Martha tayari ilikuwa imekwisha badilika kweli kweli. Alipatwa na mshtuko mkubwa sana. Kaka zangu, hebu naomba muondoke hapa nyumbani kwangu haraka sana. Sitaki kabisa kuwaona hapa wambea wakubwa ninyi. Maisha yangu na mwanangu yanahusu nini? Kwa hiyo dada Martha, unakiri kwamba mtoto huyo uliye naye ni wa Rais Festus Mayunguru? Hata kama ningezaa na rais, ninyi inawahusu nini? Eh? Rais ni kioo chetu, hivyo anahitaji kuweza kuyafahamu maisha yake, na kama kiongozi wetu, kama baba yetu, anatakiwa kuwa mfano wa kuigwa, na sehemu ya kwanza kabisa ambapo anapimwa ni katika matunzo na malezi ya familia. Je, mwanao anafahamu kama baba yake ni Rais Festus? Martha akasimama na kwenda kufungua mlango. Asanteni sana kaka zangu, naomba muondoke na msirudi tena hapa, akasema kwa ukali. Tunashukuru Martha, tunaondoka, lakini hakuna cha lakini, ondokeni hapa haraka sana. Akafoka Martha na waandishi wale wakatoka na kuingia katika gari lao, wakafunguliwa geti na kuondoka. Masai, umeona hawa jamaa, sitaki waruhusiwe tena kukanyaga mahali hapa. Wakija tena hapa piga mkuki, akasema Masa kwa hasira akimuelezea mlinzi wake. Ee Mungu wangu, siri imefichuka. Yaani jambo hili nimelificha kwa miaka mingi, lakini duniani hakuna siri. Hatimaye waandishi wa habari wameninasa tena, wanazo taarifa hadi mwanangu ameathirika na madawa ya kulevya. Nimeshtuka sana, yaani mwili wote unatetemeka. Najiuliza nini hasa lengo lao la kuja hapa kunihoji kuhusu maisha yangu mimi. Wanataka kuandika katika magazeti yao ya udaku? Akajiuliza Masa. Ngoja nimjulishe Festus jambo hili ili achukue hatua za haraka sana. Akawaza Masa, akachukua simu na kutafuta namba za simu za Rais Festus akampigia. Simu ikaita bila kupokelewa, akapiga tena ikapokelewa. Martha, nimekwisha kupa taratibu za kuweza kuwasiliana na mimi, kwa nini sasa unanipigia simu muda huu? Akauliza Rais Festus. Festus, nafahamu taratibu, lakini kuna tatizo limetokea ndio maana nimekupigia. Tatizo? Ndiyo, kuna tatizo. Tatizo gani hilo? Akauliza Festus. Muda mfupi uliopita nimefuatwa hapa na waandishi wa habari. Waandishi wanataka nini? Akauliza Festus. Wamekuja kuniuliza maswali kuhusu maisha yangu na mwanangu Joel. Akasema Martha. Martha, sijakuelewa. Yaani waandishi wa habari wanakutafutaje wewe kukuuliza kuhusu maisha yako na mwanao? Wewe una faida gani kwao? Ninachokifahamu waandishi hujielekeza kwa watu wenye majina makubwa. Sasa ujio wao kwako umenishangaza kidogo. Martha akavuta pumzi ndefu alafu akasema, Festus, tayari siri imevuja. Unasemaje? Siri tayari imevuja. Wanafahamu kuhusu mimi na wewe. Tayari wanafahamu kuhusu Joel kwamba ni mwanao, na wanafahamu kabisa kwamba amejiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Wanafahamu kila kitu, akasema Martha, na ukimya ukatawala. Festus akaita Martha. Martha, umenishtua sana, sikutegemea kusikia hizi habari kama hii. Hata mimi nimeshtuka sana, sikutegemea kabisa. Wamefahamuje hili jambo?
Akauliza Festus. Hata mwenyewe sifahamu. Walikuwa wangapi waandishi wa habari? Akauliza. Walikuwa wawili, wote wanaume. Walikuambia kama wanatoka chombo gani cha habari? Walisema ni waandishi wa kujitegemea. Jesus Christ. Hili jambo limevujaje na kuwafikia wanahabari? Mbona tumejitahidi sana kuweza kulificha kwa siri kubwa na kwa muda mrefu sana? Akauliza Festus. Festus, wewe una nguvu kubwa hivyo, na kuomba limalize swala hili. Mimi na mwanangu sitaki kabisa tuanze kuandamwa na vyombo vya habari, tutaumia sana. Hivyo fanya uwezavyo, watafute hao watu, uzungumze nao, au fanya vyote vile kwa hili jambo ili tu liweze kumalizika, kwani linaweza kutuwekea doa kubwa sana katika kazi yako. Watu hawa walisema kwamba wanataka nini? Hawakusema kwamba labda wanahitaji fedha au kitu chochote kile. Hapana, hawakusema kwamba wanahitaji chochote kile. Masaibu, nipe picha kamili, nini hasa au jamaa walikuwa wanataka kukifahamu? Kubwa alichokuwa anataka ukifahamu ni kama unashiriki malezi ya mtoto. Da. Jambo hili limenichanganya sana Martha, hebu naomba unikupigie simu baadaye kidogo. Sawa Festus, lakini nakusisitiza tena kwamba fanya kila uwezalo kuhakikisha kwamba unalimaliza jambo hili. Sitaki mimi na mwanangu tuanze kuandika magazetini. Akasema Martha na kukata simu. Festus aliegemea meza baada ya simu ile kukatwa, alihisi kichwa kinamzunguka. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilimshtua mno. Hii ni moja kati ya siri zangu kubwa sana ambazo nimejitahidi sana kuweza kuzificha hadi sasa hivi. Mwanangu ni mkubwa na hata mke wangu pia Bella hafahamu chochote kile. Hawa waandishi wa habari wamejuaje? Au ni Martha anataka kunifanyia mchezo akawaeleza waandishi wa habari wanitoe fedha? Na isivyo kwa sababu sifahamu siri imevuja vipi? Akawaza. Lakini Martha hawezi kabisa kufanya hivyo kwani anaishi maisha mazuri na anapata kila kitu anachokihitaji. Hata mwanangu pia namhudumia. Nimewezesha kiuchumi kwa kumfungulia miradi mbalimbali, hivyo pesa kwake si tatizo hata kidogo. Isitoshe Martha ananipenda sana. Na hana sababu ya kuweza kunifanyia jambo kama ile. Swali linalokuja ni nani basi ambaye anaifahamu siri hii alafu akaiuza kwa waandishi wa habari? Au ni Joel? Akajiuliza. Lakini Joel hafahamu kama mimi ni baba yake. Nilikubaliana na Martha jambo hili liwe la siri yetu na Joel asifahamishwe hadi pale nitakapomaliza kipindi changu cha urais. Na isiwezekana Joel amechimba na akajua kwamba mimi ni babake na akaanza kuropoka tu kwa watu na taarifa hizi zikawafikia waandishi wa habari ambao sasa hivi wameanza kulichunguza ile jambo kutafuta ukweli. Nifanye nini mimi? Akaendelea kujiuliza. Ningewafahamu waandishi hao ni wakina nani, ningeweza kuwatafuta na kuzungumza nao. Na tukamaliza kabisa ile jambo kimya kimya, lakini hata Martha naye pia hawafahamu. Natakiwa kuweza kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba jambo hili halifiki kwa wananchi, na ikibidi hata nguvu iweze kutumika kuhakikisha kwamba jambo hili linazimwa. Akawaza akiwa amejaa hasira. Ngoja kwanza nimpigie Salvatore nimuite hapa, yeye anaweza akanishauri vizuri sana nini ambacho kifanyike. Amekuwa ni mshauri wangu mkubwa mambo yangu mengi sana. Namwamini katika hili, anaweza akanishauri vizuri pia. Akawaza na kuchukua simu akampigia Salvatore Tarimo na kumtaka afike Ikulu mara moja. Nabii Mkuu Kasiano alipewa taarifa napo kwamba tayari vijana wake walikuwa wamekwenda kuonana na Martha na ameonyesha mshtuko mkubwa sana. Mara tu baada ya kuzungumza na Paul akampigia simu Mama Bella. Kasiano, akasema Bella. Mama Bella, habari za muda huu? Njema kabisa, kuna taarifa gani? Akauliza Bella. Mama, nimekupigia kujulisha kwamba tayari nimekutana na timu yangu na tumepanga mikakati ya utekelezaji umeanza. Tumeamua kuanza na lile la mtoto. Muda mfupi uliopita vijana wangu wametoka kuonana na Martha. Wamemhoji na ameshtuka mno. Hata mimi nilihisi tu mambo tayari yameshaanza kuharibika, kwani tukiwa mezani tunakula chakula, Festus akapigiwa simu na kuinuka akaenda kuzungumza chumbani na hajarejea tena mezani. Naamini yule mwanamke wake ndio atakuwa amempigia hapa kumjulisha kuhusu kufuatwa na hawa watu wako. Inawezekana ikawa iko hivyo mama. Ni hatua inayofuata. Hatua ya kwanza kabisa ilikuwa ni kumshtua Festus ili ajue kwamba siri yake imevuja. Baada ya hapo tutaingia katika hatua ya pili ambayo ni kuandaa taarifa na kuitoa gazetini. Kwa kuwa muda huu hapa tayari magazeti mengi yamekwisha anza kuchapwa, basi taarifa hii hapa itashughulikiwa kesho na kuhakikisha kwamba inatoka katika magazeti ya kesho kutwa. Ninakuhakikishia mama, itakuwa ni habari yenye msisimko sana, akasema Kasiano. Sawa Kasiano, kazi nzuri. Baada ya kombora la kwanza nitawapeni maelekezo mengine ya kuweza kufanya kabla ya kurusha kombora la pili la maangamizi makubwa sana, akasema Bella. Hata sisi tumepanga hivyo mama, kwamba hatarusha hadi kombora la pili hadi pale tutakapokuwa tumeona namna jinsi kombora la kwanza lilivyokuwa limefanikiwa, akasema Kasiano na kuagana na Bella. Salvatore Tarimo, mshauri wa masuala binafsi ya rais, aliwasili Ikulu kama alivyokuwa ameitwa na Festus rais na kuelekea katika sehemu ya mazungumzo ya faragha. Saliva, utanisamehe kwa usumbufu wa muda huu. Usijali mheshimiwa rais. Saliva, nimekuita nina tatizo kubwa sana para, nahitaji mno ushauri wako, lakini kabla ya yote Ninataka nikukumbushe tu kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ninaoamini mno, na mambo yangu mengi nimekuwa nikiwashirikisha ili uweze kunishauri, na kila unapokuwa unanipa ushauri nimekuwa nikiufanyia kazi. Nachotaka kueleza hapa ni moja kati ya siri yangu kubwa, na nakushirikisha kwa kuwa ninakuamini kwamba hii hapa itaendelea kuwa siri na haitavuja, akasema Festus. Asante sana kwa kuniamini Mheshimiwa Rais, na nakuahidi kwamba sitathubutu kuvujisha na kuvunja uaminifu kwako, akasema Salvatore. Asante Saliva, akasema Rais Festus na kuvuta pumzi ndefu. Nitakuanzia mbali kidogo, hata nikiwa ni waziri wa maji, akasema Festus na kumuelezea Saliva namna mahusiano yake na Martha alivyokuwa ameanza hadi alipopata ujauzito na kuacha kazi. Martha na mwanawe wanaishi maisha mazuri na wanapata kila kitu. Nimemjengea jumba zuri tu, nimemfungulia miradi mikubwa. Yote hapa ni katika kuhakikisha kwamba wanaishi maisha bora. Kwa bahati mbaya kijana wangu Joel alijiingiza katika starehe za kupindukia akiwa bado mwanafunzi na kujikuta akiwa anaingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa sasa hivi anaendelea kupatiwa matibabu ili aweze kuachana na madawa hayo. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Usiku hapa nimepigiwa simu na Martha na akanijulisha kwamba kuna waandishi wa habari ambao wametoka nyumbani kwake wakitaka kufahamu kuhusu maisha yake na mwanawe. Kwa mujibu wa Martha ni kwamba wanahabari hao tayari wanafahamu kila kitu, kana kwamba walikuwa wakifuatilia kila kilichokuwa kinaendelea kati yetu sisi. Hilo ndilo hasa jambo ambalo lilinishtua na ni lazimu kwamba nikuite hapa muda huu hapa ili uweze kunishauri nifanyaje. Pole sana Mheshimiwa Rais, lakini na mimi kuna mambo ambayo nataka kuweza kuyafahamu. Je, kuna mtu mwingine tofauti na nyinyi wawili ambaye alikuwa anafahamu kuhusiana na jambo hili? Naamini kwamba hakuna, kwani tulikubaliana kwamba hiyo ni siri yetu wawili na imekuwa hivyo hadi sasa hivi. Unadhani waandishi hao wamelifahamu jambo hili? Sifahamu kwa kweli. Walisema kama kuna kitu ambacho wanakitaka? Hapana, hawakusema chochote kile. Mheshimiwa Rais, hii si swala dogo. Ni jambo kubwa sana ile ambalo linaweza kuweka doa kubwa sana katika uongozi wako. Wewe ni rais mwenye sifa kubwa na Watanzania wanakupenda sana. Toka umeingia madarakani haijawahi kutokea kashfa yote ile kubwa ambayo imeelekezwa kwako, lakini hii hapa kama itafika kwa wananchi itakuwa ni kashfa yako ya kwanza kabisa. Mheshimiwa Rais, wewe ni kama baba na ukiwa kiongozi mzuri hukosi maadui. Unaona unao maadui wengi ambao usiku na mchana hawalali, wanakufuatilia na kuchunguza umekosea wapi ili wapate cha kuchafua. Kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi hawajapata jambo lolote baya la kuweza kuchafua, na wamelipata hili watalipa uzito mkubwa sana. Mke wako analifahamu hili? Hapana, anafahamu chochote kile. Hilo tatizo jingine. Umewaficha familia yako jambo hili, na watakapolipata kwa waandishi wa habari familia itayumba. Doa la pili, utaonekana kwamba pia umemtelekeza mtoto wako kiasi kwamba akatumia katika matumizi ya dawa za kulevya kukosa malezi. Hii ni kashfa kubwa pia. Mheshimiwa Rais, hili swala sio jepesi hata kidogo. Kwa hili lazima ukubali kwamba umekosea. Ya ndio maana nikakuita hapa Saliva ili unishauri nifanye nini, akasema Festus. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mawili ambayo naweza kukushauri hapa. Saliva akanyamaza kidogo. Kwanza, hakikisha familia imelifahamu jambo hili kabla ya kulisoma katika magazeti au katika mitandao ya kijamii. Unamaanisha nimweleze mke wangu? Ndio, unapaswa uwe wa kwanza kumweleza mkeo na kumwomba msamaha kwa kile ambacho tulichokifanya. Familia inapaswa kuweza kusamehe kwanza. Usione aibu, omba tu msamaha Mheshimiwa Rais, kwani hapa tunatafuta namna ya kuweza kulinda pia na familia yako. Wakikuelewa, wakakusamehe na amani karejea, basi hao watasimama nyuma yako wewe pale utakapojitokeza mbele ya umma na kueleza ukweli kuhusu jambo hili. Sijakuelewa vizuri Saliva, unamaanisha kwamba nini kujitokeza mbele ya umma? Akasema Festus. Mheshimiwa Rais, hakuna namna, lazima tujitokeze mbele ya umma ya Watanzania na ueleze jambo hili. Ni hivi, naamini kabisa waandishi hao watakuwa wamejipanga kuchapisha habari hii katika magazeti yao. Hivyo basi, kabla hawajafanya hivyo, wewe uwahi na kulieleza jambo hili kwa wananchi na habari hiyo itakuwa imekufa. Hawatakuwa tena na sababu ya kuweza kuendelea kuichapisha habari hiyo, kwani tayari kila mtu atakuwa anaifahamu. Faida ya jambo hilo ni kwamba Watanzania watakusikia na kukuelewa. Utaonekana kwamba ni kiongozi jasiri ambaye umediliki kujitokeza mbele ya wananchi wako na kukiri kukosea. Na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, jambo hili badala ya kukuangamiza litakujenga zaidi, japo litazungumzwa kwa siku mbili tatu, lakini maisha yataendelea, familia itakuwa na amani na utakuwa umeutoa mzigo mzito, akasema Salvatore. Saliva, ni kweli unanishauri kweli nizungumzie jambo hili la aibu mbele ya Watanzania? Eti yani walioniweka madarakani? Na kushauri hivyo Mheshimiwa Rais, ni vyema kama Watanzania wataweza kulisikia jambo hili kutoka katika kinywa chako mwenyewe badala ya kuzipata kwa mara ya kwanza katika magazeti. Ukilizungumza wewe mwenyewe halitakuwa kashfa, lakini ukisubiri likaandikwa kwanza na magazeti itakuwa ni kashfa kubwa sana. Hivyo wawai hawa wanaotaka kuchafua waonyeshe kwamba namna gani jinsi ulivyo jasiri. Rais, unaweza kuanguka lakini ukainuka na kujifuta vumbi ukaendelea na safari. Utaonesha ni baba bora ambaye unaweza ukakosea lakini ukaiangukia familia yako ukaiomba msamaha.
Hili jambo litakupandisha juu badala ya kukushusha chini kama baba yako anavyokuwa anataka iwe. Da, umenipa wakati mgumu sana Sullivan. Ni jambo gumu lakini lazima lifanyike. Hii itakuwa ni mfano mzuri kabisa hata kwa wanaume wengine ambao wamewahi kuwaficha wake zao kuhusiana na watoto wao wa nje, na watapata ujasiri wa kueleza wake zao ukweli. Hakuna namna nyingine ambayo nadhani kwamba ninaweza kuifanya, labda ya kuwatafuta waandishi wa habari na kuzungumza nao tu na kufika makubaliano. Naweza hata kuwapa fedha au nafasi serikalini ili tu kuwaziba mdomo. Mheshimiwa Rais, hii siri tayari imeshavuja. Waandishi wangapi utawapa nafasi serikalini? Ukitaka kuwapa fedha utaharibu kabisa mambo, kwani wataandika kwamba umetaka kuwapa fedha ili kuwaziba mdomo. Hii ni vita Mheshimiwa Rais. Hivyo silaha pekee ambayo unaweza kuitumia ni kwa kujitokeza na kueleza ukweli, lakini ukweli huo uanze katika familia. Baada ya hapo utamueleza mkurugenzi wako wa habari andae kipindi maalum kesho asubuhi kupitia runinga yoyote ile ambayo ina watazamaji wengi, na katika kipindi hicho utaongozana na familia yako, utaelezea ukweli. Mke wako naye ataeleza kwamba amekwisha kusamehe kwa kitendo kile na hana tatizo lolote na mtoto ambaye uliyemzaa nje. Asante sana Livo kwa ushauri huu. Hebu naomba unipe muda na mimi niweze kutafakari, alafu nitajua nini cha kufanya. Akasema Festus na kuagana na Sullivan. Ushauri wa Sullivan ni mzuri, lakini ugumu unakuja pale alipodai kwamba nimueleze ukweli Bella. Hilo ni jambo gumu sana kuweza kulifanya. Siwezi kumueleza ukweli mwanamke yule ambaye namfananisha kama chui mwenye ngozi ya kondoo. Hata kama nikimueleza ukweli hatakuwa tayari kunisikia. Yuko tayari kuniona nikiwa nadidimia, lakini kama angeweza kukubali akanielewa, basi ushauri wa Sullivan ungefaa mno sana. Akawaza Festus. Ukweli nashindwa nifanye nini? Nikitokea bila kuwa na mke wangu maswali yatakuwa ni mengi zaidi na nitadhalilika badala ya kutatua swala hili. Festus akaendelea kuwaza. Lakini kwa sijaribu kuzungumza naye, pengine anaweza kanielewa na swala hili likawa ni jepesi. Mimi mwanaume sipaswi kabisa kumwogopa mwanamke. Ngoja nimfuate Bella. Akawaza Festus, akaenda chumbani kwa mke wake akagonga mlango. Nani? Akauliza Bella. Ni mimi hapa. Akajibu Festus. Baada ya sekunde chache mlango ukafunguliwa na Festus akaingia ndani. Unataka nini Festus? Akauliza Bella. Festus akamfuata na kumkumbatia akambusu. Festus, what do you want? Akauliza Bella kwamba unataka nini? Lakini Festus bado aliendelea kupitisha mikono yake katika sehemu mbalimbali za mwili wa mke wake. Mara Bella akamsukuma. Festus, huwezi ukaingia tu chumbani kwangu na kutaka kufanya ukitakacho. Akasema Bella kwa ukali. I'm sorry Bella, sikuja kwa ajili ya jambo hilo, lakini nimejikuta nikiwa napatwa na hisia baada ya kukuona. Ungeniona wa thamani kwako usingenifanyia unanifanyia. Akasema Bella. Bella, tuachane na hayo. I need to talk to you. Talk to me? Akiuliza kuongea na mimi? Bella akauliza. Ndio Bella. Kuna jambo nataka kuzungumza na wewe and please let's talk like civilized people. Akisema kwamba tuongee kama watu wastaarabu. Akasema Festus, na Bella akafunga vizuri mkanda wa nguo yake ya kulalia akaenda kuketi katika sofa dogo lilokuwa liko mle ndani ya chumba. Akamtazama Festus. Haya, nieleze unachotaka kunieleza. Bella, najua mimi na wewe tuko kwenye mgogoro mzito sana. Hatuna mahusiano mazuri japo watu hawalifahamu hilo, lakini nakushukuru kwa kuwa umeendelea kushiriki katika mambo mbalimbali kama mke wa rais. Nini unakitaka Festus? Akauliza Bella. Na tatizo kubwa sana, nahitaji msaada wako. Msaada? Akasema Bella na kutoa mguno. Ndio, nahitaji msaada wako. Leo nimekuwa msaada kwako. Festus, nimekusaidia sana ukafanikiwa kuingia ikulu, lakini ulipokalia kitu kageuka nyoka na kutaka kuniuma hata mimi mwenyewe. Leo unahitaji msaada wangu. Bella, tuyaweke hayo kando kwanza kwa sasa. Ni kweli kabisa ninahitaji msaada wako. Akasema Festus. Bella akamkazia macho. Najua anachotaka kunieleza huyu. Maji ameshamfika shingoni. Akawaza Bella. Ninachohitaji? Akauliza Bella. Kuna jambo nahitaji kukueleza. Tafadhali naomba tu unisikilize kwa hadi mwisho. Akasema Festus, nakusikiliza. Asante. This is so hard but I have to do it. Akawaza Festus kwamba hili ni gumu lakini lazima nifanye. Alafu akaanza kumuelezea mke wake tangu wakati akiwa Wizara ya Maji namna alivyokutana na Martha, wakaanzisha mahusiano na Martha akapata ujauzito. Bella akaonesha mshtuko mkubwa kana kwamba hajui chochote kile. Akaikunja sura kwa hasira. Festus, wewe ni mtu mbaya sana. Akasema Bella kwa ukali. Kwa nini ukanifanyia vile? Kitu gani ambacho ulikosa kwangu hadi ukaamua kuzaa na huyo kahaba wako? Bella, ni tamaa tu wakati ule, na ndio maana nimekuja hapa kwako kukueleza ili uweze kunisamehe jambo hili. Festus, imetosha. Unajua kabisa kwamba siwezi kabisa kukusamehe. Kwa nini usinisamehe Bella? Mbona umenikosea mara nyingi tu na nimekusamehe, kwa nini sasa unashindwa hata kunisamehe mara moja tu ya hisia niliyokosea? Kwanza kwa nini unanieleza mambo haya sasa hivi? Akauliza Bella. Bella, swala hili limevuka mipaka na sasa hivi limekuwa ni swala la familia. Swala la familia? Ndio. Yaani ukahaba ufanye wewe alafu liwe ni swala la familia? Sikiliza Bella, akasema Festus na kuvuta pumzi. Jambo hili lilikuwa ni siri kubwa lakini sio siri tena. Kwani tayari waandishi wa habari wamekwisha lifahamu hili jambo na wameanza kulichunguza. Kama mmelifahamu, mimi nifanye nini sasa? Waandishi wa habari hawa Naamini kwamba atakuwa wanatumiwa na wabaya wangu tu kuweza kunichafua kisiasa. Nikichafuliwa mimi na nyinyi pia mtakuwa mmechafuka. Hivyo basi nimelazimika kuweza kueleza ukweli kuhusu jambo hili na kuomba msamaha ili usimame na mimi katika hili jambo. Akasema Festus na Bella kaangua kicheko. Yaani Bella, mimi na wewe hatutazamani machoni lakini katika ile. Akasema Festus na Bella kaangua kicheko. Bella, mimi na wewe hatutazamani machoni lakini katika hili jambo naomba tuweke tofauti zetu pembeni na tuungane. Na kuhitaji mno katika jambo hili. Na kuhitaji Bella kuliko wakati wote ule. Jambo hili likuwafikia wananchi litakuwa ni doa kubwa sana kwangu na kwenu pia, akasema Festus. Festus, usitaki kutuingiza na sisi katika madhambi yako hayo. Jambo hili halituhusu sisi. Ulifanya mambo yako kwa kujificha gizani, yamekufika shingoni, unataka na mimi pia na familia yangu tusimame na wewe? Naomba uondoe upuzi wako hapa. Simama wewe mwenyewe katika jambo hili, akasema Bella. Please Bella, Festus, tafadhali naomba uondoke chumbani kwangu, nahitaji kupumzika. Tafuta namna ya kuweza kulimaliza swala hili wewe mwenyewe. Huoni aibu kuja kunieleza uchafu kama huo, alafu eti unaniomba eti nisimame na wewe? Simama peke yako, akasema Bella kwa ukali kweli kweli. Bella, akasema Festus. Festus, toka chumbani kwangu tafadhali, nahitaji kupumzika, akasema Bella. Festus akainuka na kutoka mle chumbani akiwa amefura hasira. Haya ndio mambo ambayo sikuyataka kabisa. Nilijua kabisa tu kuja kwa huyu mwanamke na kumueleza ukweli hata nielewa kabisa, badala yake kujizalilisha tu. Yaani nimezidi kuyakoroga mambo hapa. Akaanza Festus na kuelekea chumbani kwake, akampigia simu Salvatore. Mheshimiwa Rais, akasema Salva, nimefanya kama ulivyonishauri, nimezungumza na mke wangu lakini aisee mambo hayajaenda vizuri. Nini kimetokea? Tumeshindwa kuelewana. I'm alone on this. Akamaanisha niko peke yangu kwenye hili, akasema Festus. Da. Nimekosa maneno ya kusema Mheshimiwa Rais, mkeo alikuwa ni mtu muhimu sana katika jambo hili. Hakuna namna ambayo unaweza kumshawishi akakuelewa. Saliva, hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ania tu kwa naye. Hebu naomba unishauri nitatokaje hapa nilipokwama, akasema Festus. Mheshimiwa Rais, sijalala bila familia yako. Bado lazima nitabidi ujitokeze mbele ya umma na ueleze kuhusu jambo hili. Kwa namna yote ile lazima uwe wa kwanza kulielezea kabla ya hao jamaa hajachapisha katika magazeti. Naamini kabisa umenielewa Mheshimiwa Rais. Nimekuelewa Saliva, asante sana kwa ushauri. Akasema Festus na kuagana na Saliva. Da, hili jambo kwa nini limeibuka wakati huu? Nani huyu ambaye anataka kunichafua? Akawaza, akampigia simu Gibson Benson, mkurugenzi wa habari wa rais, akamtaka waonane mara moja. Baada ya dakika chache Gibson akawa amefika pale, bado alikuwa yuko ofisini kwake akiendelea na majukumu yake, akafika kwa rais. Gibson, nataka uandae kipindi kesho asubuhi katika kituo chote cha runinga ambacho kina watazamaji wengi, akasema Festus na kumpa maelekezo namna anavyotaka kipindi hicho kiwe. Matayo Murumbi alifungua mlango wa chumba ambamo Thomas alikuwa anapatiwa matibabu na daktari alikuwa ameletwa na Zari. Dr. Fred, vipi maendeleo ya huyu jamaa? Akauliza Matayo. Hali yake bado si nzuri. Ameungua sana. Ilikuwaje kaungua kiasi hiki? Unadhani kwamba atachukua muda gani kupona? Akauliza Matayo. Siwezi kusema chochote kile kwa sasa hivi, hali yake inazidi kubadilika na kuwa mbaya zaidi, akasema Dr. Fred. Nini ushauri wako? Nashauri tumpeleke katika kituo chetu pale makao makuu tukamhudumia. Hapa sina vifaa vya kutosha katika majeraha kama haya. Hapa sina vifaa vya kutosha kutibu majeraha kama haya, akasema Dr. Fred. Na Matayo akaenda kujadiliana na akina Zari kuhusu kumpeleka Thomas makao makuu ya SNSA. Bado siafikiani na wazo la kumpeleka Thomas SNSA. Hii ni mission ya siri sana. Tunaotakiwa kuifahamu ni watu wachache sana. Endapo kama huyu Thomas akipelekwa ofisi kuu ya SNSA, watataka kujua ametokea wapi na nini ambacho kimempata. Ushauri wangu ni kumtuma Dr. Fred akachukua vifaa vyote anavyohitaji kwa ajili ya kuweza kumhudumia Thomas, aje amhudumie Thomas akiwa yuko hapa ndani, akasema Matayo. Wazo la Matayo la msingi sana, akasema Ruby. Zali akamuita Dr. Fred akamuelekeza kwamba akachukue vifaa na dawa anazohitaji kwa ajili ya kuweza kumhudumia Thomas na arejee mara moja. Mara tu Dr. Fred alipokuwa amerejea katika chumba alimo Thomas, akasikika akipiga kelele kwa kuomba msaada. Akina Matayo akakimbia na walichokuta mle ndani kiliwashangaza kweli kweli. Thomas alikuwa amejichoma mkasi katika koo na alikuwa anamwaga damu nyingi sana. Amefariki, akasema Dr. Fred akionekana kutetemeka. Dr. Fred, nini ambacho kimetokea? Akauliza Matayo kwa ukali sana. Amejichoma na mkasi. Niliporejea humu ndani baada ya kuitwa na mkurugenzi, nimemkuta akiwa yupo katika hali kama hii. Aish. Matayo akasema kwa hasira na kupiga meza. Hii imetokea Dr. Fred? Akauliza Zari. Hata mimi nashangaa, kwani nilimwacha humu jamaa akiwa yupo katika hali mbaya sana. Sikuwa na wasiwasi wowote kama angeweza kufanya kitendo kama hiki. Alipoona nilikuwa nimetoka akachukua mkasi na kujiua. Yawezekana alijaribu kujifanya hali yake kwamba ni mbaya wakati akiwa anatafuta nafasi ya kuweza kujitoa uhai, akasema Fredi na mwili ukamtetemeka. Matayo akamfuata na kumshika bega. Dr. Fred, usijilaumu sana kwa hiki kilichotokea. Hakuna aliyejua kama jambo lililotokea, akasema Matayo. Asante sana Matayo, akajibu Dr. Fred, na Matayo akatoka ndani ya kile chumba. Ruby akamfuata. Matayo, haya mambo Kwa nini anakuwa yako hivi? Yaani tumewapoteza watu wawili muhimu kabisa ambao wangeweza kutusaidia kuweza kufahamu waliko wenzao, akasema Ruby. Ruby, usikate tamaa, hiki kilichotokea leo kuwapoteza watu hawa wawili ni ishara kubwa kwamba watu hao tunaokabiliana nao ni watu hatari na wamekula kiapo cha kutokutoa siri. Lakini pamoja na kuwapoteza watu wawili, tumefanikiwa kuweza kufahamu uwepo wa kundi la Black Mafia. Tumefanikiwa kuweza kujua kuwa watu hao tunaowatafuta ni mtandao unaojihusiana na madawa za kulevya. Hii ni hatua kubwa sana na tunatakiwa kuanzia hapo. Tukilifahamu vyema kundi la Black Mafia, tunaweza kujua kwa hapa Tanzania nani ambaye ni kiongozi wake. Matao, na hofu tunavyozidi kuchelewa ndivyo Fabian anavyozidi kuwa hatarini. Maskini Fabian, sijui hali yake huko ikoje huko mahala anakoshikiliwa. Akasema Ruby. Ruby, usiwe na wasiwasi hata kidogo. Nimekwisha kuahidi na narudia tena kukuahidi kwamba tutamuondoa Dr. Fabian katika kitanzi hiki. I do trust you Mateo, but how are we going to help him? Akimaanisha kwamba nakuamini Mateo, lakini tutawasaidiaje? Hatuna chochote kile cha kuweza kutusaidia kujua mahala walipo hawa watu, akasema Ruby. Ruby, naomba niamini tafadhali. I don't know how but I promise you we will save Dr. Fabian. Akasema sijui itakuwaje lakini nakuahidi kwamba tutamuokoa Bwana Fabian. Akasema Matayo, kadri tunavyozidi kuendelea na ndivyo mambo yanavyozidi kuzidi kuwa tu ni magumu zaidi kwetu. Ukuta kati yetu na hawa jamaa unazidi kuwa mgumu kuupanda. Ruby, niamini ninachokuambia kwamba tuko karibu sana. Hata kama kuna ukuta mkubwa kati yetu, lakini tutautoboa shimo na kupita. Usikatishwe tamaa na hawa jamaa ambao walijitoa uhai. Si kila wakati tutakuwa ni washindi au kumaliza misheni yetu haraka. Kuna nyakati nyingine tutashindwa na kuna nyakati pia tutapata ugumu mkubwa sana. Hivyo lazima tuwe tayari kukabiliana na hali zote, lakini vyovyote vile itakavyokuwa lazima tutawapata hawa watu. Akasema Matayo, na kila mmoja akawa kimya kiwaza lake. Kuna kitu ambacho najiuliza Matayo, akasema Ruby. Kitu gani Ruby? Wale jamaa walifahamuje kama mmekwenda katika shule alikosoma Naomi Bambi? Akauliza Ruby. Matayo akakuna kichwa kidogo alafu akasema, hata mimi nimekuwa najiuliza swali hilo bado sijapata majibu. Hebu angalia Matayo, katika kila tunalokuwa tunalifanya hawa jamaa wanakuwa kwa mbele yetu. Wanafahamuje mipango yetu? Akauliza Ruby, na ukapita ukimya. Ruby akafungua mlango akachungulia nje kama kuna mtu anakuja, alafu akarejea tena ndani. Matayo, do you trust her? Akauliza Ruby kwamba unamwamini nani? Zari, do you trust her? Yes I do. Akimaanisha kwamba ndio namwamini. Kwa nini unauliza hivyo? Nina wasiwasi naye sana. Kwa nini Ruby? Kuna kitu ambacho amekifanya kinakupa wasiwasi? Siwaamini sana hao viongozi wa SNSA. Unakumbuka hata wakati ule Devota, hajamaa kama wameweza kupenyeza mizizi yao ndani ya serikali, hawezi kabisa kushinda kuingiza mizizi yao SNSA. Unamaanisha Zari anaweza kuwa anashirikiana nao? Ninahisi hivyo na hilo linawezekana pia. Hebu angalia Matayo, kwa nini kila kitu ambacho tunachokifanya hawa jamaa wanakuwa wamekifahamu? Lazima watakuwa wamepewa taarifa kwa siri. Ruby, hizo ni hisia tu, lakini sidhani kabisa kama zina ukweli wote ule. Zari nimemfahamu kwa muda mfupi na sina hakika kama anaweza kufanya jambo kama hilo. Matayo, please wake up. Hata Mulumbi naye mfahamu mimi hakuwa mtu wa kumwamini mtu haraka haraka namna hii. I'm the same Matayo Mulumbi and I don't trust her. Akimaanisha lakini bado namuamini. Ningekwisha fahamu kama angelikuwa anashirikiana na hawa jamaa, lakini nina uhakika Zari hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Matayo, please naomba tufanye uchunguzi ili tujiridhishe kama kweli Zari anashirikiana na Matayo, please naomba tufanye uchunguzi tujiridhishe kama kweli Zari ashirikiana na hawa jamaa. Unataka tufanye uchunguzi gani Robi? Nataka turudi kule katika ile nyumba. Na kama jamaa wakituvamia tena basi tutakuwa na uhakika mkubwa kwamba tumepata taarifa, tumerejea, na hapo tutaanza kumchunguza Zari kila anachokifanya. Lazima kuna mtu ambaye anafanya mawasiliano ya siri na watu. Robi, tutarejea kule kama ulivyoshauri, lakini naomba uniamini kwamba Zari hahusiani na hawa jamaa, akasema Matayo. Nahitaji kujiridhisha Matayo. Mama yangu yuko mahabusu, lazima nifanye kila ninaloweza kumsaidia. Tunafanya kila linalowezekana Ruby, na narudia tena kukuahidi kuhakikishia kwamba tutamtoa Dr. Fabian na kulisafisha jina lake. Akasema Matayo na kumfuata Zari akamwelekeza kwamba wanataka kurudi katika nyumba yake. Kurudi ni hatari sana Matayo. Wale jamaa wanaweza kurudi kuwatafuta wenzao na uhakika mkubwa kwamba lazima watakuwa wanawatafuta wenzao tuliokuwa tumewateka na kuwaua. Akasema Zari, Zari, we have to go back. Akamaanisha kwamba Zari inabidi turudi. Kama watakuja itakuwa ni vyema tutakabiliana nao. Waelekeze makomando kwamba tunarejea na wasogee pale karibu na nyumba yako. Alafu wajifiche kusubiri kama kutakuwa na jambo lolote lile. Akasema Matayo, na maandalizi ya kuondoka yakaanza mara moja. Miili ya wale jamaa waliokuwa wamefariki ikahifadhiwa sehemu kwa ajili ya makomando kuja kuichukua na kwenda kuitupa. Basi bwana, mtaa anaoishi Zari ulikuwa kimya, ni sauti za mbwa tu ndizo zilizokuwa zinasikika.
Ni eneo ambalo wengi wa wanaoishi hapo ni wenye kipato kikubwa. Mita kama 200 kutoka geti la nyumba ya Zari kulikuwa na magari mawili yameegeshwa. Gari la Zari lilipokuwa limefika katika nyumba yake, geti likafunguka, wakaingia ndani. Geti limefunguliwa na gari moja limeingia ndani. Nahisi kabisa wamerudi. Jamaa mmoja ambaye alikuwa yupo katika mojawapo ya zile gari mbili akiwa na kiona mbali, akitazama katika geti la nyumba ya Zari, akatoa taarifa ya kile alichokiona. Good job Weed. Sasa tuwache wapumzike alafu tutawashtukiza, akasema mtu ambaye alikuwa yuko upande wa pili wa simu. Matayo alikuwa ni wa kwanza kushuka garini akiwa na bastola mkononi, na baada ya kujulisha kwamba kuna usalama akawaruhusu akina Zari nao pia washuke. Ruby akaelekea ndani, Matayo na Zari wakazunguka nyumba yote wakaikagua kama ilikuwa ni salama, na baada ya kujiridhisha kwamba ilikuwa ni salama wakaelekea ndani ambako walipitia kumbukumbu za kamera kuangalia kama wakati hawapo kuna mtu alikuwa ameingia mle ndani, lakini kamera asili zilikuwa zimefungwa kuzunguka nyumba ile hazikuonesha kama kuna mtu yeyote ambaye alikuwa amekuja kuingia mle ndani. Kuko salama kabisa, hakuna tatizo lolote, akasema Zari. Sawa, nadhani wakati wa kwenda kupumzika na kupumzisha vichwa ili tukiamka kesho basi tupate mawazo mapya wapi pa kuanzia, akasema Matayo. Zari na Ruby kila mmoja akaelekea katika chumba chake kupumzika. Matayo akabaki sebuleni akiwa na bastola zake tayari kukabiliana na yeyote yule ambaye angeweza kuvamia. Kwani Ruby anahisi kwamba Zari anaweza kuwa na mawasiliano na hawa jamaa tunawatafuta? Nadhani kwamba ni hisia zake tu, lakini Zari hawezi kabisa kushirikiana nao, akawaza Matayo na kujaribu kuvuta picha ya Zari. Zari nimesulika naye matukio mawili, sina kama anaweza kuwa na mahusiano na hawa jamaa. Katika tukio la bomu kule kwa Zawadi Mlola, tungeweza kuteketea sote wawili. Kama angelikuwa na mahusiano nao, wangemuelekeza kuhusiana na uwepo wa bomu, na katu asingekubali kwenda sehemu ambako anajua kabisa kwamba anaweza kupoteza maisha. Ngoja niachane na mambo haya, nijielekeze katika mipango ya kuwasaka wa jamaa, akawaza, alafu akazima taa ya sebuleni akachungulia nje, kisha akarudi na kukaa katika sofa. Black Mafia, akasema kwa sauti ndogo. Hawa ndio watu ambao tunapambana nao. Kwa mujibu wa rafiki yake Nazari aliyetupa taarifa za kuhusiana na kundi hili, anadai kwamba ni kundi ambalo kazi yake ni kufanikisha biashara za madawa ya kulevya na vile vile kuwalinda viongozi wakuu wa mitandao hiyo. Who is the drug lord here in our country? Akionyesha kwamba nani mkuu wa madawa ya kulevya hapa nchini kwetu, akajiuliza. Ili kuweza kumfahamu kiongozi wao ni nani hapa nchini, kuna ulazima wa kuweza kulifahamu kwa undani kundi hili ambalo linatajwa kuwa ni hatari na linatajwa kama ni jeshi la wauza unga. Wapi nitapata taarifa zaidi za hawa jamaa? Nikiufahamu mtandao wa kundi ulivyo, itakuwa rahisi kuweza kumfahamu kiongozi wao hapa nchini. Akawaza na kuinuka kaenda kuchungulia nje ya kukuwa na mtu, akarejea sofani. Kama ningelikuwa na mawasiliano na Nawali, naamini kabisa angeweza kunisaidia katika jambo hili. Kwani yeye ana watu wake katika idara mbalimbali za usalama nchini Marekani na angeweza kunisaidia kuweza kupata taarifa za kutosha za kundi hili. Sina mawasiliano yake na sijui yuko wapi. Akaendelea kuwaza. Kijiusingizi kilianza kumnyemelea Mateo Mulumbi, akaiweka bastola zake kifuani na kufumba macho. Zari akiwa tayari amepitiwa na usingizi akashtuka baada ya kusikia simu yake ikiita. Akaichukua na kutazama aliyekuwa anampigia, akakuta ilikuwa ni kutoka makomando ambao alikuwa ameegesha gari lao mbali kidogo na nyumbani, na nyumba ile kama walivyokuwa wameelekezwa. Gibson, akasema Zari kwa sauti ya uchovu. Mkurugenzi, kuna tatizo. Gari mbili za polisi ziko nje ya nyumba. What? Ndio, kuna gari mbili za polisi ziko nje ya nyumba na ninaona wanajadiliana namna ya kuweza kuingia ndani. Wengine wako na silaha. Jesus, akasema Zari na kutupa shuka, akatoka mbio mbio akauvamia mlango wa Ruby akamwamsha. Atakashtuka baada ya kusikia mtu akiwa anakimbia, akaziweka sawa bastola zake. Na mara akatokea Zari akihema kwa kasi kweli kweli. Kuna nini Zari? Naam, tunaishia hapo msikilizaji katika sehemu ya tatu. Katika sehemu ya nne ya msimu wa pili tutakuwa na majibu zaidi ya nini kilijili. Polisi wameshazingira nyumba ambayo ndani yake yuko Mateo Murumbi. Kumbuka Mateo Murumbi anatafutwa kwa udi na uvumba na polisi. Je, akikamatwa tena mambo yatakuwaje? Au ilikuwaje? Basi tukutane katika sehemu ijayo. Na kama akitoka salama basi inabidi Mateo Murumbi auwe askari wote ili awe salama. Si lazima kujiongeze kumwagia moto kwenye petroli. Sio petroli kwenye moto. Tukutane katika sehemu ya 4 kujua nini kilijiri. Mimi director ni Patrick Sikendo Mtunzi, Simulizi Mix Up naipata sehemu ya 4 sasa hivi. S Mix Up napata mpaka sehemu ya mwisho kabisa msimu wa pili. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.